Nitakwambia kidogo kuhusu Bozi Boziana. Ukimfuatilia zaidi huyu mwamba utagundua kuwa amehama bendi nyingi sana hadi leo akiwa na miaka 74. Mbenzu Ngaboni Bokili alizaliwa tarehe 28 Septemba mwaka 1951. Anajulikana zaidi kama Bozi Boziana. Ni mwimbaji, mtunzi wa nyimbo na kiongozi wa bendi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amepita katika bendi kadhaa kubwa za muziki wa sukus zikiwemo Orchestra Bamboula, Minzoto Sangela, Zaiko Langalanga, Isifi Lokole, Yoka Lokole, Langalanga Stars na Choc Stars, na pia alianzisha bendi yake mwenyewe itwayo Orchestre Anti-Choc ambayo inachukuliwa kuwa mojawapo ya bendi zenye ushawishi mkubwa zaidi katika aina hiyo ya muziki wa sukus. Bozi Boziana alianza safari yake ya muziki katika bendi ya Afropop ambayo iliitwa Air Marine, lakini alifanikiwa kuwa maarufu zaidi mwaka 1974 alipojiunga na Zaiko Langalanga, moja ya bendi zenye ushawishi mkubwa zaidi katika historia ya muziki wa Kongo. Katika Zaiko, Bozi Boziana alipata nafasi ya kufanya kazi na mastaa wa sukus kama Papa Wemba na Evoloko Joka. Muda mfupi baada ya hapo, Papa Wemba na Evoloko waliondoka Zaiko Langalanga na Bozi Boziana akawafuata katika bendi mpya iliyoitwa Isifi Lokole. Hata hivyo, migogoro ya ndani ilisababisha Papa Wemba, Bozi Boziana, Mavuela Somo na wengine kuondoka Isifi Lokole na kuanzisha bendi mpya iliyoitwa Yoko Lokole. Bendi hiyo ilifanikiwa sana mwaka 1976, lakini mwishoni mwa mwaka huo Papa Wemba aliondoka tena kuanzisha Viva la Musica. Kutokana na kuondoka kwake, Yoko Lokole ilipoteza umaarufu na Bozi Boziana akahama mwaka 1977. Kwa muda mfupi Boziana alifanya kazi kama duo na Efong Gina, mshirika mwingine wa Zaiko Langalanga, na wakatoa ngoma kadhaa kama Libanko ya Ngai ambayo alitunga Gina na Selemani ambayo ilitungwa na Boziana.
Masele mama, masele mama, masele mama.
Hiyo ni Selemani ya mwaka 1977, lakini pia ameirudia mwaka jana 2024. Ukiingia pale YouTube unaweza kuiona video yake Maman Selemani. Ngoma ya Selemani inanikumbusha tukio ambalo nilisimuliwa. Ilitokea Bongo miaka hiyo. Kuna wakati Bozi Boziana alikuwa amealikwa na wafanyabiashara fulani na akawa anaonyesha Oyster Bay Hotel jirani na ilipo Coco Beach kwa sasa Dar es Salaam. Wakati huo vyombo vya muziki vilikuwa vikikodishwa kutoka bendi mbalimbali. Katika onyesho hilo la Boziana vyombo vilivyotumika ni vya Vijana Jazz Band. Kwa kawaida wakodishaji walitanguliza nusu ya bei ya kukodisha, na mara nyingi makubaliano yalikuwa kukamilisha fedha iliyobaki kabla ya kuisha kwa onesho. Malipo pia yalitegemea makusanyo kwenye mauzo ya tiketi. Siku hiyo kila kitu kilianza vizuri, lakini muda wa kumaliza onesho watayarishaji wakawa hawaoneshi dalili zozote za kulipa mkwanja. Fundi mitambo alikuwa amepewa maagizo kuwa ikionekana kuna dalili za kudhulumiwa fedha aanze kunyofua nyaya katikati ya onesho. Kama alivyoagizwa, fundi huyu ambaye alikuwa amezoeleka kuitwa Selemani Kidevu akaanza kunyofua waya mmoja mmoja. Watayarishaji haraka wakalazimika kulipa fedha zilizokuwa zimebaki. Kumbe Sele hajamzingua Mbosso tu, hadi Bozi Boziana. Kama upo karibu na Selemani hapo, mwambie namsalimia bwana Selemani Kidevu. Mwaka 1981 mtayarishaji Verckys Kiamuangana alianzisha bendi ya sukus yenye nyota wengi iliyoitwa Langalanga Stars, akiwahusisha Evoloko Joka, Dindo Yogo na wengine. Boziana alialikwa kujiunga na alifanya hivyo, akiondoka Zaiko Langalanga kwa mara ya pili. Langalanga Star haikudumu kwa muda mrefu na Boziana akaenda kujiunga na bendi nyingine kubwa Kongo, Choc Stars ya Beni Nyamabo, ambako alikaa hadi Novemba 1985. Kwa maarufu alioupata akiwa Choc Stars, Bozi Boziana alianzisha bendi yake mwenyewe iliyoitwa Orchestre Anti-Choc. Kuanzia miaka 1980 Boziana ameendeleza Anti-Choc, huku pia akirekodi kazi binafsi na kushirikiana na wasanii wengine. Mwaka 1998 albamu yake Bana Saint Gabriel iliwahusisha members wa zamani wa Zaiko Langalanga akiwemo Evoloko Joka. Ilishinda tuzo ya Kora ya Afrika nzima kama albamu bora katika Afrika ya Kati. Nitakukumbusha ngoma moja ambayo ilitoka mwaka 1995. Bozi Boziana aliachia ngoma kwa ajili ya Christmas iliyoitwa Père Noël de Confiance. Père Noël ina maana ya Santa Claus, yani Father Christmas. Père Noël de Confiance, Trusted Santa Claus, Baba Christmas wa kuaminika.
Uzolanga mame, uzolanga mutata, oyaya, oyaya mama dilanga, ayaye, oyaya mwano dilange, oyaya, oyaye mwano dilanga,
Boziboziana ameendelea kufanya maonesho sehemu mbalimbali kama Ufaransa, Uingereza, Kenya, Tanzania na maeneo mengine. Miongoni mwa ngoma zake latest ni Black Label alomshirikisha Fally Ipupa.
Unasikiliza The Checkup. The Checkup.
Na mimi ni yule ulionipa sikio lako, washikaji zangu wananiita Ibrahims.